Karibu katika MCL Matukio inakuletea muhtasari wa habari kubwa zilizojiri ndani na nje ya nchi, ikiwa ni Ijumaa ya Machi 16 mwaka 2018. Kukuletea habari hizo naitwa Tumaini Msowoya. Viongozi wawili wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamewasili kituo kikuu cha polisi cha kati jijini Dar es Salaam na wengine watano kushindwa kufika. Viongozi hao waliowasili ni mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe na naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu. Wakili Alex Masaba amesema viongozi walioshindwa kufika ni wabunge na katibu mkuu wa chama hicho.
Leo wamefika viongozi wawili kwa maana ya mwenyekiti taifa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe na naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu, lakini pia tumefika na mdhamini wa katibu mkuu ambaye pia ndo katibu wa kanda ya Pwani Mheshimiwa Madima. Kikubwa alichoambiwa ni kwamba walipoti tarehe 22 mwezi wa 3 ambayo ni Alhamisi wiki ijayo.
Wakati viongozi hao wakiwasili kituoni hapo mkoani Tanga, wanachama wa chama hicho waliohamia CCM wamekitaka Chama cha Mapinduzi na serikali yake kuwa na sauti ya kukemea maovu yanayofanyika nchini.
Chama na serikali vilipoteza mwelekeo.
Naam, makofi.
Ndugu zangu, mimi nimekunwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli.
Nchi imepigwa, nchi ikakung'utwa, wenyewe wenye nyingi sasa hivi ndio wanatutia ujinga sisi tusio na kitu, kwa sababu mirija yao imepatiwa kitu cha kuziba, sasa haziingii tena.
Wakazi wa jiji la Dar es Salaam leo Machi 16 mwaka 2018 wamejikuta katika wakati mgumu baada ya mabasi ya mwendokasi kusitisha huduma ya usafiri kwa muda. Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari, mkuu wa kitengo cha mawasiliano UDART Deus Bugaywa amesema mabasi hayo yamesitisha huduma kwa muda baada ya kufungwa kwa barabara ya Morogoro eneo la Jangwani kwa sababu ya mafuriko yaliyosababisha maji kupita juu ya daraja la mto Msimbazi.
Ila kwa kueleza tu kwamba kuna hasara ya masaa kama 5 kutoka saa 11 mpaka saa 3 hutoi huduma. Kwa hiyo hiyo ni hasara, tumepoteza mapato muda wote huo. Tujaingiza mapato kwa masaa 4 5 hayo. Lakini pia kuna hizo huduma tuna hali ya dharura namna hii, kuna madereva lazima walipe overtime walale hapa kujiandaa na dharura. Unajua toka mamlaka ya hali ya hewa wametangaza hizo dalili. Kwa hiyo kila mkiona dalili za mazingira kabla mjaondoka jioni hapa, naona hali ya hewa kama kuna mvua zinanyesha wapi, mnaangalia maji kwenye daraja. Kwa hiyo lazima muwe na idadi ya madereva wasiopungua 20 wapo tu hapa, just in case ikitokea dharura, mabasi yote yamo ndani kama ilivyotokea usiku kwamba yote yamekuja kulala. Inatokea dharura hiyo, lazima uwe na watu ambao wako ready kuanza kuiondoa kabla hali haijakuwa mbaya.
Na katika habari za michezo na burudani, tunaarifiwa kuwa beki wa Taifa Stars na timu ya Baroka ya Afrika Kusini Abdu Banda ametua leo jijini Dar es Salaam na kutembelea katika ofisi za Mwananchi Communications Limited, wachapishaji wa magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Miongoni mwa vitu alivyozungumzia ni uhusiano wake na Zabibu Kiba ambaye ni dada wa msanii wa muziki wa Bongo Flava Ali Kiba.
Unajua unapofika hatua kama hii hapa, lazima uchague sehemu ambayo labda umtafute mtu au utafute sehemu ambayo itatuliza akili yako na itakupa changamoto katika maisha yako. Sababu labda nafika banda kama hivi unajulikana, kila mtu atajifanya anakuwa anakujua. Kwa sasa lazima ujifikie, sababu kuna maisha baada ya mpira. Yeah, na nimeamua nikaona kwamba sasa hivi nafika hatua kwamba nianze kufikia swala la ndoa. Kwa hiyo na mchumba wangu anaitwa Zabibu Kiba.
Na hapo ndio tunatia nanga katika MCL Matukio leo. Ili kupata habari hizi kwa kina, tafadhali usiache kununua magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti hapo kesho. Pia kumbuka kuwa tovuti na mitandao ya kijamii ya magazeti hayo itaendelea kukupatia habari moto moto za matukio yaliyojiri ndani na nje ya nchi. Hadi wakati mwingine, alamsik.